Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima.
Ninakusalimu mpendwa wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtunga Zaburi katika Zaburi ile ya 9 mstari wa 10 anasema hivi: wote wanaolijua jina lako watakutumikia wewe, kwa maana wewe Bwana hujawaacha kamwe wakutafutao. Ndugu yangu, Mungu hajawahi kumwacha mtu awaye yote anayemtafuta. Kwanza yeye mwenyewe ndiye amesema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mungu wetu anataka tumtafute. Mungu wetu anataka tumuite. Na yeye anasema ya kwamba, na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye anamtafuta, maana ndiye yeye aliyesema kwamba tumtafute. Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa yeye hawezi akasema tuutafute uso wake siku zote halafu asionekane. Hakika tukimtafuta ataonekana. By the way, anasema ninawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu hawezi kumwacha mtu awaye yote ambaye amejitoa kumtafuta Mungu katika maisha yake. Katika Zaburi ya 37 mstari wa 25 mtunga Zaburi anasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Ndugu, inawezekana kabisa kuna jambo ambalo umekuwa ukimtafuta Mungu kwa muda mrefu sana. Yamkini ukafikiri kwamba Mungu amekuacha. Yamkini ukafikiri kwamba Mungu hasikii. Ndugu yangu, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha ndugu yangu. Kama Mungu akituacha watoto wake tunaomtafuta mchana na usiku, hata kuwa Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Hawezi akawa Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Lakini Mungu wetu, kwa sababu yuko concerned na mambo yetu, anajishughulisha na mambo yetu, lakini ndiye aliyetuambia kwamba tumtafute. Tukimtafuta kwa bidii ataonekana. Hawezi akamwacha mtu awaye yote ambaye amejitoa kumtafuta. Umemtafuta Mungu sana kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya jambo gani umemtafuta Mungu? Ndugu, Mungu yuko pamoja nawe, hawezi kukuacha. Hajawahi kumwacha mtu kamwe. Shida iko kwetu wapendwa, huwa tunakata tamaa mapema sana. Huwa inafika mahali tunakata tamaa, tunaona kana kwamba Mungu hatusikii, tunaona kana kwamba Mungu hajishughulishi nasi, tunaona kana kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye ni mzito kutenda kazi. Lakini maandiko yanasema Mungu wetu ni mwepesi. Tena mahali pengine Nabii Malaki anasema Mungu wetu atakuwa nabii mmoja anasema kwamba Mungu atakuwa shahidi mwepesi, tena atakuwa mtetezi wetu, atakuwa shahidi mwepesi hata dhidi ya wachawi, atakuwa mwepesi kututetea. Mungu wetu hawezi kutuacha hata siku moja. Hawezi akatuacha mpendo wangu. Ninakuomba usikate tamaa. Usifike mahali ukadhani ya kwamba Mungu amekuacha, ya kwamba madeni yamekuwa mazito sana. Hata imefika mahali sasa umeshindwa kukava bills mbalimbali, umeshindwa kukava mahitaji mbalimbali. Usifikiri Mungu amekuacha. Usifikiri Mungu amekuacha. Nimekuwa na darasa nikifundisha habari ya kuwa na macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni. Tumejifunza jinsi ambavyo Mungu huwa anatumia njia mbalimbali kutusaidia kuwasiliana nasi katika mambo mbalimbali. Ndugu yangu, mtu ambaye umekata tamaa, ukijifunza njia ambazo Mungu anazungumza nasi, ukijifunza jinsi ambavyo Mungu anawasiliana nasi, haitatokea hata siku moja ukadhani ya kwamba Mungu amekuacha. Rafiki yangu mchungaji mmoja aliniambia, alikuja akanishirikisha hitaji lake fulani. Akaniambia, ndugu, nina miezi karibu mitatu ninamwomba Mungu, amekaa kimya. Kiukweli kabisa, alivyosema jambo hilo kwamba Mungu amekaa kimya, nilishangaa sana. Nikajiuliza, hivi Mungu anaweza kukaa kimya kwa mtumishi wake ambaye anamtafuta, kwa mtumishi wake ambaye anamlilia? Nilijiuliza mara mbili mbili, nikarudi vitabuni kuanza kumuuliza Mungu Kuanza kumtafuta Mungu. Kama kweli Mungu anaweza akakaa kimya, nilikuja kudhihirisha kwamba Mungu hawezi akakaa kimya katika maisha yetu. Lakini huwa kuna mazingira ambayo tunaona tu kwamba kama Mungu ameshindwa kudeliver kitu fulani ambacho tunatamani akideliver kwa wakati fulani, basi tunafikiri kwamba Mungu amekaa kimya. Lakini ndugu, Mungu hawezi akakaa kimya. Just imagine hivi Mungu yuko ndani yetu, kweli anaweza akakaa kimya miezi mitatu? Akili yangu haielewi jambo hilo na haitaweza kuelewa kamwe, lakini ninajua Mungu hakika atazungumza nasi. Kuna namna nyingi ambazo Mungu anazungumza nasi, ila sisi kama watoto wake hatujaweza kugundua kwamba Mungu anawasiliana nasi. Ninamwomba Mungu ya kwamba akaweze kukusaidia kujua kwamba yeye hajawahi kumwacha mtu ambaye amemtafuta yeye. Mtafute Mungu katika jambo ambalo ndugu unatamani Mungu aingilie kati. Mungu hawezi akakuacha. Bwana hawezi akakuacha. Hajawahi kumwacha mtu awaye yote ambaye amemtafuta katika maisha yake halafu akamwacha. Yeye mwenyewe amesema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mungu yuko karibu nawe ndugu. Ninakuomba tia bidii, endelea kuongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Mungu hawezi akakuacha na hakika hawezi akakaa kimya. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Kama hujawahi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii, ninakuomba subscribe, halafu utakuwa unapata mafundisho yetu haya ambayo tunapost kila leo asubuhi, mchana na jioni. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kushare nami, namba yangu ni 0758443873. Mungu wangu aliye hai akubariki.